ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hapo mko poa. Naitwa Icon Queen kutoka ACL Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel, kulike, kucomment, lakini pia kushare, lakini na mitandao mingine ya kijamii utatupata kwenye hizo platform zote kwa kuandika ACL Media TV. Ni muda kidogo, lakini changamoto zinatufanya wakati mwingine tunakuwa tuko na mfululizo mzuri wa matukio kwa sababu ya changamoto za maisha za hapa na pale. Leo naenda kuongelea swala moja ambalo walio wengi linawaumiza sana, lakini pia linawapa wakati mgumu sana katika haya maisha. Wakati mwingine unakutana na watu wanakusimulia baadhi ya mambo, unagain, lakini pia unaona sio mbaya ukashare na jamii ya Kiafrika iweze kuona ni namna gani kuna baadhi ya maeneo kuna tabu nyingi sana ambazo walio wengi sio rahisi sana kuongea kwa sababu ya background zao, lakini the way walivyo na namna wanavyochukuliwa kwenye jamii. Tumekuwa tukiwategemea sana watu wetu wa karibu ambao huenda anaweza akawa ni mfanyakazi mwenzio, anaweza akawa ni mwanafamilia, au anaweza akawa tu ni rafiki ambaye mmejuana naye, interest zikaendana, mkapendana, lakini tayari ukawa unatumainia jambo fulani kutoka kwake. Wewe huenda ukawa una moyo safi kabisa, unamjali kwa pande zote, lakini mwenzako anakuwa hayupo na wewe. Sana sana kwenye upande wa workmate, upande wa kazini, kuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukawa una jambo ukawa hukubaliki, yani una jambo ambalo ni la msingi, una jambo ambalo namna moja au nyingine inaweza ikajenga utamaduni wa kutengeneza kitu fulani ambacho hicho kitu kinaweza ikaleta tija kwa jamii nzima inayokuzunguka na mazingira mengine ya hapa na pale. Watu wengi wanapitia majanga mengi sana katika sehemu zetu tunamoishi. Wakati mwingine ni kama nilivyosema kazini, lakini pia wanaoishi nyumba za kupanga na mambo kama hayo. Kuna watu wapo kwa ajili ya kufurahia matatizo ya wengine na kuwaona wengine wanaingia kwenye maisha ambayo sio mazuri. Sometimes ukitaka kumove au ukitaka kuendelea inabidi uwe mbali sana na watu wa namna hiyo. Either kama ni nyumbani ya kupaswa uondoke katika ile eneo, watu waliokujua waliokuzoea wasikuone kabisa. Unaweza ukaenda hata mikoa fulani mbali kabisa wasikuone kabisa, then baada ya muda fulani ukaja ukawa mtu mwingine kabisa. Ikiwezekana hata unakuja kama kuna issue tu imetokea na nini, unarudi kwenye mambo yako. Lakini watu wengi wameacha kazi kwa sababu ya mambo kama hayo, wamekuwa na maumivu makali sana. Unakuta mtoto, tukijaribu kuangalia sasa hivi, anazaliwa, anapitia changamoto nyingi sana kwa wazazi, sana sana wale ambao ni watoto wa kwanza huwa wana changamoto, kwa sababu wakati mwingine kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, tumekuwa wakati mwingine sasa hivi tunaingia kwenye mahusiano na mtu, lakini pia bahati mbaya au nzuri unakuwa unapata ujauzito, unakuwa na mtoto. Sasa yule mtoto anakuwa hayupo kwenye zile plan zako au zile dreams zako, inakuwa tu by the way, na huyo mtu ambaye mlikuwa naye close anakuwa yuko mbali na wewe. Kwa hiyo unapompata yule mtoto anaonekana ni kama wa bahati mbaya. Sasa wewe unaweza ukawa una trauma zako, una machungu mengi kulingana na kile ulichokipitia kwa wakati huu ambako Ujana ulikufunika kidogo. Yule mtoto anakuwa anatengenezewa mazingira magumu sana pale anapokuwa. Mzazi inakuwa ni changamoto kwake. Kuna wale wazazi ambao ni wakali, wakali, wakali sana, na hiyo inatokea mtoto huyu anakuwa na maumivu makali tangu akiwa mdogo. Anapofika tena mazingira ya utu uzima, huenda akapata maybe mwenza sasa wa maisha. Huyo mwenza naye akawa changamoto, pengine kwa ajili ya yule mtoto aliyekuwa naye nyuma, au basi tu kwa sababu tumetofautiana katika utu. Lakini pia anapoenda eneo la kazi pia anakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo mtu anakuwa na mkusanyiko wa maumivu ya aina nyingi, maumivu mbalimbali, anakuwa ni mtu ambaye ni wa huzuni siku zote. Mbaya zaidi anakutana na mtu ambaye sasa ni rafiki maybe tuseme, kwa sababu ameshatoka huko, anaenda eneo la kazi, maybe anakuwa na rafiki. Kumbe huyo rafiki anakuwa sio mtu mzuri tena kwake. Huenda unaweza ukawa unapata relief ya namna mbalimbali ambayo wewe itakuwezesha kuwa uwe comfortable sasa kufanya kazi na mambo kama hayo. Lakini kinachopelekea kunakuwa tena na ukinzani wa baadhi ya mambo. Watu wanateseka sana kwenye baadhi ya maeneo hayo kwa sababu ya nature ya watu unaowakuta pale. Kuna mtu yeye anafurahia tu unapopata matatizo, yani hakujali. Kila unachokifanya kwako wewe ni kosa tu. Anachokifanya ni kutengeneza, kupandikiza chuki kwa kila mtu ambaye anaweza akawa ni mgeni, anaweza akawa ni mtu ambaye yupo katika mazingira au jamii inayokuzunguka, anakuwekea kitu ambacho wakati mwingine sio kizuri, ambayo inakupelekea sasa walio wengi wanaacha kazi na hapa na pale. Kuna vituko vingi sana kazini, kuna sometimes kuna upendeleo, kuna watu wengine wanapendelewa, kuna ukabila ambao upo kwa sababu mtu fulani ametoka naye ukanda fulani, lakini pia kuna ile tu damu kutokuendana na kuendana pia. Lakini pia watu ambao wanakera sana ni wale ambao ni wanafiki, tuseme wale ambao ni wanafiki, kwamba anakuchekea lakini still bado ni ana roho ya mbwa mwitu, ni anakuua pasipo wewe kufahamu. Huyo mtu unapoishi unapaswa uwe makini sana na mtu ambaye anakuchekea sana. Yule anayekuchekea unapoenda mahali, unapoenda eneo la kazi maybe kwa mara ya kwanza, yule atakaye kupokea anakufurahia sana, mara nyingi yuko Bennett na wewe. Huyo mtu inabidi uwe makini sana. Lakini ni mtu ambaye anaanza kukupa historia ya mtu mmoja baada ya mwingine katika ile jamii pale, inabidi uwe naye makini sana. Lakini pia na wewe pia hayakupasa kukaa kimya, upaswi kuongea kwa sababu hujamjua mtu, hata kama umekaa naye miaka mingi, miaka mitatu, miaka mingapi, upaswi kuongea. Hicho ndio kinakufanya wakati mwingine unakuwa na ule mlundikano sasa wa trauma, unakuwa na mlundikano wa huzuni, machungu moyoni. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine unaweza tu ukapita, hakusalimii. Unaweza ukapita ukamsalimia akakujibu tu vibaya. Wakati mwingine unaweza ukafanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu, lakini hakionekani. Kinaonekana tu kwamba wewe umekuwa tu ni mtu wa kawaida, lakini kuna mwenzio hata akifanya tu kitu kidogo tayari anapewa, anakubalika, yani anaweza akaongea kitu chochote akakubalika. Sasa wewe kwa sababu tayari ulikotoka na sehemu uliomo tayari una mambo yako na ule uliokuwa unamwamini, yamkini unasikia kwa watu wengine kwamba bwana, kuwa makini na hichi hichi na hichi na hichi, lakini wewe pia unapaswa ujiongeze. Inapopelekea sasa mtu kuacha kazi, anaona bora aondoke pale, inampelekea sasa anakuwa na maisha magumu zaidi, anakosa mshauri anakoelekea. Ndio maana unakuta sasa mambo mengi sasa hivi yameongezeka, watu wengi wanajinyonga, watu wengi wanakunywa sumu na mambo kama hayo, ni kwa sababu ya kutokuwa na watu ambao ni wa karibu, ambao ni washauri wazuri na ambao wana upendo. Mambo yameshabadilika sana. Watu walio wengi hawana upendo. Watu walio wengi wanajiangalia nafsi zao. Hata Biblia imeongea kwamba nyakati za mwisho hii upendo wa wengi utapoa. Kwa sehemu za kazi wakati mwingine watu, kuna mahali nilikutana na mtu akasema anaona ni kama jehanamu.
Ambayo jehanamu mnajua sifa zake ni nini kipo kule. Kwa hiyo unakuta ile lifestyle ya pale, hasa hasa jinsia yangu mimi, tumekuwa ni changamoto katika sehemu nyingi sana za sehemu tunamoishi, kwa sababu sijajua shida iko wapi. Mimi ninadhani siku tukibadilika, nadhani hata maendeleo yatakuwepo ya hali ya juu. Kwa hiyo isikufanye wewe ukavunjika moyo. Cha kulinda sana wewe ni kinywa chako, na cha kuangalia sana ni huyo ambao unaambatana naye ni mtu wa namna gani. Wakati mwingine unaweza ukawa unapata shida. Wewe mwenyewe unatakiwa ujitathmini, uangalie kwamba shida iko wapi. Huenda ni mwema sana, walio wema sana, yani kila kitu kisipokuwa na kiasi huwa kina madhara. Kwa hiyo hata kama ni mwema unatakiwa uwe na kiasi, kwa sababu sometimes jamii inakumbana na vitu vingi sana. Mfano mzuri, unaweza kaenda labda kuangalia watu labda wafungwa au kuangalia watu hospitali. Kitendo cha kwenda kuwaona na wale watu wanahitaji upendo tu, yani wagonjwa mara nyingi wanahitaji upendo, wafungwa na watu wenye dhiki mbalimbali wanahitaji upendo wako. Sasa licha ya kwamba uconcentrate sasa na watu ambao hawako na wewe, nenda kwa hao ambao ni wahitaji. Utakuwa unafanya kazi mara mbili, utakuwa wewe mwenyewe unapata relief kulingana na mambo atakayokusimulia, kwa sababu wenyewe wamepitia na majanga mengi zaidi pengine kuliko wewe. Utapata relief mara mbili, watakusimulia, itakuponya wewe, lakini pia utakuwa unafanya kazi ya Mungu pasipo wewe kujua. Kwa hiyo uwe tu na namna kama hiyo, lile eneo ukifika pale, wewe fanya kazi, nenda salimia, fanya kazi, panapotakiwa kuondoka wewe ondoka. Ukishaona hii jamii haikukubali, ukishaona hii jamii inakaa mbali na wewe, hata ungefanya nini jema, wameshaweka mindset ya wewe kutokuona hauna thamani pale. Kwa hiyo usiumize kichwa sana wewe kutaka kujipendekeza tena. Kuna madhara mengi ya kujipendekeza.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Huenda unajipendekeza kwa kuongea uongo ili uonekane wewe ni mwema, lakini still bado hiyo ikakufanya huyo unayemwambia inategemea na utashi wa aina gani. Kuna watu wengine bwana, anaweza akawa anakusapoti, unaweza ukawa unamwambia jambo fulani ni la msingi, lakini kwa kuwa tayari hakukubali, alo, unajichosha. Yaani unajichosha tu. Ukiwa na experience nadhani utakuwa unanielewa sana ninachokiongea. Na mtu wa namna hiyo unapopatwa na jambo atakufuata kwa ajili tu ya kuondoa ule ushahidi kwamba alikuja, lakini kutoka moyoni hawezi kufanya hivyo. Wewe mwenyewe uwe na nini tuseme uwezo wa kusoma alama za nyakati. Mtu wa namna hiyo kwamba unaweza ukawa mambo mengi mnaongea mambo mengi, yeye anataka tu jambo fulani kutoka kwako, yamkini inaweza ikawa msaada wa kifedha, wa ushauri, au wakati mwingine labda ana shida fulani kwa watoto wake na nini, akawa anakuomba tu msaada wa jambo fulani, lakini anapofikia kwako atakuja anapoona kuna mtu fulani au kuna kundi fulani la watu limekuja. Kwa hiyo atakachokifanya atajiforce aje ili aweze kupoteza ile ushahidi kwamba yeye hakuonekana katika eneo hilo. Lakini mtu ambaye yuko karibu na wewe, mtu ambaye anakupenda, atakujulia hali, atakuwa na wewe muda wote, atakuwa anakupa moyo, lakini pia kuna baadhi ya vitu atakuwa anakuambia ambavyo kimsingi vinaweza kawa ni faida kwako. Let's say ni eneo la kazi, kuna mambo mengi ambayo yanatokea hapo. Lazima mtu atakujuza mwenye upendo na wewe kwamba bwana, leo kuna 1 2 3, kuna nini, kuna issue fulani inaweza ikatokea, akawa hata yeye akakukumbuka kwenye jambo fulani. Anaweza akakupigia video call ukaona kinachoendelea, anaweza akafanya kitu chochote kile ili kukufanya wewe maybe uko kwenye changamoto fulani, maybe umefiwa, Uko sehemu fulani au unaumwa au nini, vitu kama hivyo. Atafanya vitu vya kufanya wewe upate nini? Relief kwa mtu anayekupenda. Lakini ukijaribu kuangalia wewe mwenyewe ukishasoma huo mchezo kwamba huyo mtu yuko na mimi kwa ajili ya maslahi fulani, na wakati mwingine anaweza akawa anachangia katika wewe kudumaza kitu chako ambacho unacho. Pengine inaweza kawa ni biashara, inawezekana una kipaji fulani, au inawezekana upo jirani, anakuwa yeye wa kwanza kukudidimiza na uonekane wewe bana ni mtu wa kufifia, yani hauna maana katika maisha unayoishi. Kuwa makini sana na mtu wa namna hiyo. Ndio walio wengi sasa hivi wanasema, ukijaribu kuangalia mitandao ya kijamii lakini pia na mazingira tunamoishi, wanasema kuna BFF. Hawa ma BFF sasa hivi hawapo ndugu yangu. BFF ni moyo wako wewe mwenyewe na Mungu wako. Vile unavyoishi, wewe ishi tu na jamii. Sana sana bezi sana kwa watu wahitaji. Nimesema utapata faida mbili ukibezi kwa watu wahitaji. Watakuwa wanakusimulia wewe changamoto zao ambazo ni ngumu kuliko za kwako, lakini pia kitendo cha kwenda pale na kwenda kuwafariji, na wala hata usichoke. Umefanya kazi zako, wewe nenda tu, kapige naye hata story, kamnunulie hata chochote tu kile upeleke. Huwa hawapendi vitu vingi sana, wanapenda tu faraja zetu. Ukijaribu kuangalia watu walio wengi, sometimes unaweza ukapita mahali ukamjaribu tu mtu kwa kitu fulani anachokifanya, ujaribu kuona moyo wake. Lakini ukijaribu kuangalia wale ambao ni wahitaji sana, huwa wana moyo safi sana ukilinganisha na sisi ambao kidogo tuko vizuri katika ujasiriamali, tuna fedha kidogo tu, ni watumishi ni nini, sisi kidogo tuko tofauti. Sijajuaga hapo kuna tofauti gani. Laiti tungekuwa tunajua moyo wa kila mmoja, tusingekubali hii hali iweze kutokea. Kwa hiyo sometimes ondoka katika hilo eneo ambalo unaona hawa watu sio wazuri. Sina maana kwamba uhame, ila aidha inaweza ikawa nyumbani kwenu, inaweza ikawa katika sehemu watu ulipokulia. Unaweza kawa nyumbani kwenu labda ni sehemu, ni mkoa fulani, lakini umeenda kukulia mkoa fulani. Lakini pia kwa ondoka kwa wale watu ambao wanajifanya wanakujua sana in and out kwenye maisha yako. Sio kweli. Hawa watu ni wale ambao lengo lao ni kukupoteza wewe kwenye ramani na kuishi maisha ambayo yatakuwa ni ya majuto na huzuni siku zote. Jitathmini tu wewe mwenyewe, jiweke sana karibu na Mungu, ndio atakayeweza kukuvusha katika hiyo hali unaipitia, lakini usimtegemee mtu. Hawa watu wa karibu, narudia tena, ambao tuliwaamini kwa asilimia zote, kuwa nao makini sana, hasa sisi ambao ni vijana sasa hivi ambao tuko vyuoni, tunamaliza shule, tunaendea kwenye hii level ya kiutu uzima, hatuko kwenye milongo mitatu au minne, tunatakiwa tuwe makini sana. Ukijaribu hii milongo iliyopita huku, wana matatizo yao mengi mengi sana. Unakuta wabakaji ni wengi. Kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo ni kinyume na jamii, lakini pia kuwa wewe makini. Umri wako bado ni mdogo, unaruhusu wewe kufanya jambo. Unapofanya jambo usikate tamaa. Angalia kile ambacho unakiweza. Anza kidogo kwa kiwango hicho ulichonacho, haijalishi uko sehemu gani. Usitake kusifiwa, usitake mtu akupende. Ukishajifahamu tangia umezaliwa ni changamoto gani ambayo ulikuwa unapitia, wewe nyota yako ni kali. Kwa hiyo popote pale utakapoenda utakutana na maadui wengi sana ambao wewe watakufifisha usipokuwa makini na kujua nini unafanya. Unapokuwa kwenye mahusiano, angalia unaoingia naye kwenye mahusiano ni mtu wa namna gani. Unapokuwa nyumbani, kuna mtu ambaye unaweza kupatana naye, huwezi kupatana na watu wote. Kuna mtu ambaye anakuadoa, anakuangalia, una changamoto yuko na wewe, ng'ang'ania naye huyo huyo. Lakini hawa wengine ambao ni wapambe wanatuchekea, hawatuthamini na sisi tunawathamini, kuwa nao makini sana. Kuwa makini sana, narudia tena, na mtu anayekuchekea ambaye anaonyesha kwamba ni mwema kwako, ile hali nia yake ni kukuangamiza. Asante sana, nadhani utakuwa umepata elimu kidogo kuhusu namna gani unaweza ukaishi maeneo la kazi, kwa sababu wengi wanasema eneo la kazi ni jehanamu ndogo. Kuwa makini sana kwa hayo niliyokuambia, ili yaweze kukusogeza na usiweze kuacha kazi, kwa sababu kazi ni Kitu ambacho umeandikiwa na Mwenyezi Mungu uweze kukipata na uweze kuigusa jamii. Unapoigusa jamii kwa namna yoyote ile, haijalishi ni jamii ya namna gani, unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa askari, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa mtu yote. Kwa namna ambayo unaigusa jamii na wanasema asante, wanashukuru kwa ile huduma unayotoa, Mungu atakutoa tu hapo ulipo na atakupitisha katika changamoto, lakini utaenda kuwa mwema na kuwa vizuri sana katika kila sehemu unayopita. Nadhani utakuwa umeenjoy, lakini pia umejifunza mambo kadhaa. Ulikuwa pamoja nami, naitwa Icon Queen kutoka ACL Media. Nazidi kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii. Andika ACL Media TV utatupata vilivyo kabisa, lakini pia na mambo mengine utajifunza kutoka hapo. Asanteni sana.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.